Asante tena. Lengo kubwa la vita duniani kama ambavyo nimekuwa nikifafanua na kudadavua ndani ya IBM Channel, ndani ya MBM Channel, ya kwamba lengo kubwa la vita duniani ambalo pengine wote tunaweza tukawa na wasiwasi nalo ni kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki. Watu wengi wanakuwa wafahamu. Lengo kubwa la vita, unapona vita viko sehemu, lengo kubwa kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki hata kidogo. Na unapoona vita vinapigwa sehemu, fahamu ya kwamba kuna mtu ananufaika kupitia vita hivyo. Unapoona watu wanapitia maumivu, wanateseka, kama unaona sasa hivi Ukraine wanateseka, wanakimbia nchi yao, wanakimbia nchi yao kwa sababu nyingi. Wa Ukraine wanakimbia nchi yao kwa sababu nyingi. Wanakimbia nchi yao kwa sababu hakuna chakula. Wanakimbia nchi yao kwa sababu hakuna umeme na gesi. Wanakimbia nchi yao kwa sababu ya vita, hamna usalama na ulinzi wa kutosha. Wanakimbia nchi yao kwa sababu ya baridi kali. The winter has begun. The winter is no longer coming, the winter has begun. Umeona? Wanakimbia nchi yao kwa sababu wana kiongozi wa michongo michongo ambaye haeleweki. Mkiwa mnaongoza mtu ambaye sasa hivi amehamishia vita kwa makanisa, paka kwenye makanisa, yani ameanza kurudi na watu pale ndani. Hey, mama yangu. Zelensky amelivaa. Zelensky amelivaa dude, tena amelivaa vibaya. Zelensky amelivaa dude tena amelivaa vibaya mno. Kwa lazima ile kwake ameanza kutafuta wachawi ndani ya Ukraine. Ukianza kutafuta wachawi ndani ya taifa lako, ukaacha kudili na adui yako, maana ni kwamba ni moja ya dalili za wewe kuanguka, ni moja dalili za wewe kufeli, ni moja ya dalili za wewe kupoteza mwelekeo ukianza kutafuta wachawi ndani ya taifa lako. Lengo la vita ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lengo la vita ni kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki. Lengo la vita ni maslahi mapana ya kisiasa, maslahi mapana ya kiuchumi, maslahi mapana ya kijamii, maslahi mapana ya kiteknolojia. Kwa sababu unapoona Urusi huko vitani, anapigania kile ambacho ni cha kwake. Amesema ya kwamba yale majimbo yalikuwa ni ya kwake. Hakuna nchi inaitwa Ukraine. Nchi ya Ukraine ilianzishwa kisiasa mwaka 1917 na majimbo yote manne, kwa maana kwamba Kharkiv, kwa maana kwamba Kherson, Donetsk, Zaporizhzhia ni majimbo ambayo Joseph Stalin mwaka 1954 aliipatia Ukraine kama jirani mwema, lakini sio majimbo ya Ukraine in nature ama kwa asili. Kwa Urusi anapigania kile ambacho ni cha kwake. Watu wengi wafahamu ni vita vikubwa, na Marekani hataki kukubali. Kinachomsumbua Marekani, anaamini ya kwamba yeye ndo bado ndo baba. Yeye ndo baba wa dunia. Baba huwa anazeeka, nguvu huwa zinaisha. Huwezi kuwa na akili kila siku, huwezi kuwa na akili siku zote, kuna kipindi utachoka tu. Baba wa dunia wameshachoka watu na ukasuku wa Marekani. Amejipa ukiranja, ati yeye ndo kiranja, yeye ndo everything, one and only, yeye ndo alpha and omega, kwamba tumsikilize yeye katika kila kitu. Haiwezekani, dunia ni kubwa, dunia ni kubwa. Sasa Putin anasema kwamba haiwezekani, tuende haiwezekani tumwabudu mtu kwa mpaka lini? Yaani kushiba, ili si wa Afrika tushibe, lazima tuwapigie magoti wazungu. Yaani ili wa Afrika mambo yetu yaende, lazima tuwapigie magoti wazungu. Hatuwezi fanikiwa mpaka tuwashirikishe wazungu. Yaani sasa huu ukasuku na huu utumwa wa kifikra, mental slavery, kwamba ili tu Afrika tufanikiwe lazima tuwashirikishe wazungu. Alisema mgonja ya kwamba yaani ukiona Mwafrika ametoboa, unapoona Mwafrika ametoboa katika mambo yake, amekuwa very famous na pesa na nini, amekuwa exposed, ana kila kitu, fahamu ya kwamba kuna mkono wa mzungu. Mzungu ana share zake hapo. Unapona Rwanda eti Rwanda hivi na hivi, Rwanda wamenyanyuka nyanyuka kidogo, na wenyewe wamenyanyuka nyanyuka kidogo. Kuna mkono wa mtu pale. Unapoona Kenya kidogo wanajisifusifu, mimi nasikia miaka mingi Kenya na uchumi mkubwa, uchumi mkubwa. Ukifanya analysis za Kenya, uchumi wa Kenya, standard of living, utagundua kwamba Kenya kuna maskini wengi kuliko Tanzania. Kenya kuna watu Wengi ni maskini, na tena ni maskini haswa kwa Tanzania. Ukiona nchi imepiga hatua, jua kuna mkono wa mtu. Angalia Afrika Kusini, kuna mzungu pale. Angalia Kenya, kuna wazungu pale. Angalia Rwanda ya leo, kuna mkono wa mzungu pale. Angalia Misri, kuna mzungu pale. Mataifa mengi ambayo yamenyanyuka angalau kwa sababu mzungu anachukua 90%, anakupa 10%, alisema Mgonja. Wakati mwingine anakupa asilimia, anachukua 95%, 97, anakupa 3%, alisema Mgonja. Kwa unapoona mambo yanakuwa tofauti ni kwamba unapoona Mwafrika ametoboa, huyo Mwafrika tayari yuko tayari bene na wazungu. Sasa mambo ni tofauti. Mambo ni tofauti. Mambo ni magumu. Katika ulimwengu wa sasa, kipindi hiki ambacho dunia ina changamoto nyingi, mambo ni mengi, vita vingi, mambo hayaeleweki. Maana sasa hivi tunaenda mpaka mwaka 2000, yaani maana sasa hivi ni 2023. Hivi ninavyoongea, lakini ni tarehe 5 mwezi wa 12 2022. Tunaelekea 2023. Maana hivi vita, athari ya hivi vita, athari yake, matokeo yake ya hivi vita ni miaka 10. Kwa dunia itaathirika na mgogoro wa Urusi na Ukraine kwa kipindi cha miaka 10. Kwa tegemeeni mifumo kubadilika, sera kubadilika, mambo mengi yatabadilika, vitu vingi, tegemeeni mabadiliko mengi sana hapo baadaye. Mengi sana. Na mgogoro huu wa kiuchumi, sintofahamu ya vita inaenda mpaka matokeo yake, effect zake. Tutaendelea ku feel the pinch, the effect of this war until 2030. Mpaka mwaka 2030. Ndivyo jinsi ilivyo. Kubomoa ni rahisi sana, kujenga. Roma haikujengwa kwa siku moja, lakini haikuanguka kwa siku moja. Zilipita karne mbili. Tulianza kuona kutikisika na kuanguka kwa Roma miaka mingi sana. Roma inaanguka, watu wengine, oh, Roma haianguki. Jamani, Roma inaanguka hii, Roma imekaa vibaya, viongozi hawaeleweki, watu wao hamna, Roma iko vizuri haianguki. Karne mbili baadaye Roma ilianguka. Unajua unapoanza kuporomoka huwezi kuona, unaona uko sawa, watu hamna. Bwana, mbona hiki hakijakaa sawa? Hapana, kipo sawa bwana, tulieni. We bosi, mbona hiki kipo sawa bwana, tulieni. Kuporomoka ni taratibu sana, it's a very slow motion. Yaani motion taratibu sana. Huwezi kufeel the pinch mapema, lakini taratibu sana unaweza kuenjoy. Roma haikujengwa kwa siku moja, lakini pia Roma haikuanguka kwa siku moja. Chinua Achebe anasema kwamba the problem of leadership, the problem of Africa is leadership. Kipindi hiki tuna uhaba sana wa viongozi wenye utashi wa kuweza kutatua matatizo kwa haraka zaidi. Tuna uhaba viongozi wenye uwezo, maana kipindi hiki ndio kipindi ambacho tutajua ni kiongozi yupi ana akili, yupi hana akili. Changamoto mara nyingi ndio huwa zinapima viongozi wetu. Changamoto zinapokuwa nyingi katika familia ndio tutajua baba akili yake imeishia wapi na inaanzia wapi. Watu, oh, wewe bwana, achana na mambo hayo, unajua hayo mambo sio mazuri sana, achana nayo. Sasa Uingereza na Umoja wa Ulaya wanafikiri bado wao ni wakubwa. Kumbe ukubwa ulishaisha. Wanaishi kwenye kivuli cha kwamba wao bado ni wakubwa. Ndio maana Marekani siku zote hapiganagi vita mwenyewe, lazima awe na washirika pembeni. Na nimekuwa nasema kwamba vita ni washirika siku zote, lakini Marekani hajawahi kwenda vitani mwenyewe, lazima awe na wapambe, wapambe nuksi, wapambe wa Marekani. Sasa vita ni kati ya Urusi na Marekani kupitia kibaraka Zelensky. Zelensky ni kibaraka. Marekani anamtumia Zelensky kuidhoofisha Urusi, ndio kawaida yake tangu mwanzo, ndio kawaida yake Marekani kuwatumia watu wengine kwa maslahi yake binafsi. Alimtumia Saddam Hussein, nani, Osama bin Laden kudhoofisha socialism Afrika Mashariki ya Kati, ni kawaida yake. Sawa. Sasa ukiangalia sasa hivi ni wazi kwamba Umoja wa Ulaya wakajua wao wako sawa na Marekani. Marekani ni taifa kubwa, wana akiba, wana chakula japo sasa hivi kimeisha. Sio kama zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba oh, Marekani ana chakula cha kutumia miaka 100. Mambo ya zamani, mambo ya ovyo sana. Ndio Marekani taifa kubwa, liko vizuri, ana pesa, ana print makaratasi.
Ni Wayahudi wale. Ni Wayahudi wale, wana pesa, wanapinda makaratasi. Uchumi wao ni mkubwa, wana mkono mrefu, wana vitu vingi, lakini Umoja wa Ulaya nyinyi maskini ya Mungu mnaingilia. Wasafi wameanza kulalamika, unajua hatuna mgogo, hatuna akiba ya kutosha, silaha tumepungukiwa silaha, na tulisema kwamba kila mtu atakwenda kula kule alikopeleka mboga. Mtashiba kulingana na mboga mlizopeleka. Kila mtu sasa atakula kulingana na urefu wa kamba yake. Wameanza kurudi nyuma. Wameanza kurudi nyuma. Wamepunguza misaada nchini Ukraine. Na tuliwaambia mwanzo kwamba ujio wa Republican ni majanga kwa Ukraine. Watu hapana, ndio tunajua Marekani ni wale wale. Lakini vile vyama Republican, Democrats wana tofauti zao, wanatofautiana katika baadhi ya mambo kadha wa kadha. Republican ni wazalendo zaidi. Republican ni America first, yani Republican ni Marekani kwanza. Mambo ya visokolo kwinyo huko duniani wao ni baadaye sana. Wao ni America first. Ndio kina Trump anakuambia make America great again, MAGA. Sasa umoja sasa wasiompenda kaja ameingia Republican, misaada imepungua, wameanza kuhoji sasa. Sasa hivi tunaongoza bunge. Republican wameanza kuhoji sasa kwamba hizi pesa zinaenda wapi? Je, kuna transparency and accountability kwenye hizi pesa ambazo zinaingia nchini Ukraine? Mbona kama hamna transparency and accountability? Wameanza kuhoji sasa. Na nchi ya Ukraine ni nchi ambayo ina rushwa nyingi, wezi ni wengi, wapigaji ni wengi. Hizi pesa, je, mna uhakika hizi pesa ambazo zinaenda Ukraine zinafikia walengwa? Wameanza kuhoji Republican. Wameanza kuhoji juzi Biden ameomba ngapi? Ameomba bilioni ngapi? Bilioni 37 ikapeleka Ukraine. Una akili timamu? Una invest pesa nyingi baada ya kuinvest nguvu kubwa kwenye kutafuta diplomacy way, baada ya kuinvest nguvu kubwa kwenye kutafuta mazungumzo, ana invest pesa nyingi. Kwa pesa hizo huwezi shindana na Urusi, yeye hana cha kupoteza. Urusi hana cha kupoteza. Wazungu wakaingia mkenge, wajichanganya hapo, sasa imekula kwao. Imekula kwao wazungu. Ndio tuna ule msemo wetu tunasema kwamba, msemo wetu ule wanazengo unasema kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako usihamishie wapita njia. Ugomvi wako wewe na majirani zako usihamishie wapita njia. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Ulaya wanateseka sana. Ulaya wanapata shida katika ugomvi ambao sio wao. Maana baadhi ya mataifa walijitoa kama Serbia, sema mimi Serbia alijitoa. Haya, kama Hungary alisema sisi hatuwezi kuwekea vikwazo Urusi katika mambo ya kijinga. Sasa ni hatari sana unaponunua ugomvi ambao sio wako. Lazima ile kwako tu. Ukiangalia Marekani na Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya ndo wanateseka sana kipindi kuliko Marekani. Marekani iko mbali kule. Na Marekani aliyotumia wazungu ili wamsaidie saidie pale waendelee. Uingereza alijifanya tu mara kutoa dola milioni 300, mara sikafanyaje, mara sikapeleka sana nchini Ukraine, mara sikaenda kule Boris Bojo. Nakumbuka Bojo alienda mpaka Kiev. Kipindi Kiev imepigwa pigwa imepigwa pigwa ati Bojo akaenda. Boris Johnson alienda mpaka Kiev. Kiherehere. Ho, hatutamwacha Ukraine. Wewe unaifahamu Ukraine ya kwako? Ndani ya nchi yako kuna shida kibao. Deal with your own problems kwanza. Sasa wazungu wanateseka, wanambwela mbwela. Asanteni sana wanazengo na ukuu wa Mwafrika.